Nini wakula daku. Sasa nawaulizeni, swala na swaumu ni vitu vidogo? Naam, kwenye nguzo zetu tano za Kiislamu, swala na swaumu ni vitu vidogo? Je, wale waadhini katika dini yetu wanapewa heshima inayolingana na huduma ya nguzo hizo mbili? Yaani mtu ambaye anayemonita kusimamia nguzo mbili za dini yetu. Sasa wewe unataka nani ambaye huduma yake muadhini inaonekana wazi? Anaadhini mtu huyo kutwa mara ngapi? Mara tano. Sasa kama mtu hakuiona au hakuithamini huduma kama hiyo ya mtu ambaye anayeadhini, akamjali, akamthamini, akamwita, akamkirimu kwa kutambua huyu ni mtu ambaye anayehudumia nguzo zetu mbili za dini yetu. Nimewapeni mifano ya watu wawili, mwalimu na muadhini. Sikwambii viongozi wetu wengine ambaye mtu anahudumia ndoa za watu, anahudumia vifo vya watu, anahudumia ustadhi huyo, anahudumia saa ingine mtu amepata matatizo anaenda kumsomea ruqya na mambo mbalimbali katika dini. Lakini watu hawa tunawapa sisi heshima gani? Labda acha nimalize kwa kusema lile neno, sisi huwa tunaishi ndugu zangu kwenye miji na watu tusiowajua. Sisi tunaishi na watu tusiowajua, ila huwa tunakuja kustuka. Nadhani nyinyi mlishuhudia hapa mazishi ya Mheshimiwa Mufti. Naam, nadhani siku ile Tanzania na Shinyanga ilitambua Sheikh Isa alikuwa nani, ilitambua. Sasa mara nyingi huwa sisi tunaishi na watu wengine ni mashehe wetu, wengine ni maimamu wetu. Kwa ule unyenyekevu wao sisi tunaona watu wa kawaida, kumbe kuna watu wengine wa mbali wanajua kwamba yule mtu ni nani. Mimi nimekuwepo pale Tanga katika mazishi ya mwanachuoni Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan, aliyokuwa mudiru wa Shams al-Maarif. Niliona namna gani watu walijaa kuja kumzika bwana yule, mpaka ilibidi askari waweke uzio wa kudhibiti mfumo wa wingi wa watu. Kutoka Mombasa nilimuona Said Arif, Ustadh Arif ambaye ni mtoto wa marehemu Said Muhammad Al-Beidh wa Mambrui, nilimuona pale. Nikamuona Said Ali Hassan wa Gongoni, wanaochuoni.